Mtazamaji wa Pure Africa TV na msikilizaji wa Pure Africa Radio 88.7, natumaini kwamba uheri. Karibu tena ndani ya dawati la siasa, nami Hezron Marwa. Kwa siku ya leo niko pamoja na Mheshimiwa MCA wa Masaba Ward. Karibu sana.
Asante.
Habari za siku nyingi ndugu yangu, unaendeleaje?
Niko salama. Niko salama kabisa.
Naona unapendeza, una nawiri.
Kawaida tu. Kawaida tu.
Ukija katika Migori County ndani ya assembly yenu, labda unahisi kwamba wewe umekategoriwa katika awamu iliyopita kama mtendaji wa kazi nambari ngapi?
Nimekuwa nikiona na kila wakati wanaweka katika social media. Naona wakiniweka kama niko number 2 hapa Kuria. Lakini katika the entire county nakuanga top 5 hapo. Lakini sasa huwezi jua hiyo vitu imetoka wapi. Na huwezi jua
Hamjaifanya research kujua hii vitu vya social media, are they real ama ni scam?
na sasa huwezi sema hivyo. Huwezi sema ya kwamba mjaifanya research. Definitely ni kwamba mganga hajigangi. So ukishagangwa imekuwa hivi.
Okay.
Yes.
Wewe kuwa kama number 2 in Kuria and number 5 ama top 5 in Migori County, labda unahisi kwamba utendaji wako wa kazi ukoje wewe na wananchi?
Mimi kwanza, unapochaguliwa unapewa matakwa matatu. Katiba inaruhusu MCA ama Member of County Assembly utekeleze wajibu tatu. Ya kwanza, ufanye kitu inaitwa represent, uwakilisha watu wako. Ya pili, uhakikisha kwamba ile budget inapitishwa, na huwa sisi tuko kama ward 40. So kila ward inapewa kitu yake.
Ndio.
Ile kama mko na hii tuseme ni meza, mnagawia hizo ward 40 zote, hakikisha kwamba serikali imefanya hiyo.
Okay.
Na ya tatu, uhakikishe kuwa ya kwamba umeenda umeongea pale bungeni. Na hizi vitu zote, oversight, legislation and representation, zote zinafanywa katika bunge. And that is the only chamber where you can get a delegated responsibility for your people katika kikatiba. Na unapokuwa umeingia katika siasa na umepita, unakula kiapo ya kwamba mimi Mheshimiwa Clarkson Muhono Mwita naapa ya kwamba nitatumikia wananchi wangu kwa haki na ukweli kwa kuzingatia katiba ya Kenya.
Ndio.
Sasa unapoenda pale na ufanye kuzingatia katiba ya Kenya na ile kiapo ulikula, hizo vitu zinakuja automatic.
Okay.
Yes.
Na hapa mheshimiwa, wakati mnatafuta siasa ama mnafanya campaign ya kuenda kwenye hiyo kiti, tumekuwa tukiona mnaahidi kwamba oh, usijali wewe nipe nafasi, nitakapoingia pale nitawaajiri kazi. Do MCAs wana nafasi ya kuajiri?
Mimi kulingana na katiba ya Kenya kuna kipengele, we call it County Government Act section 33 yenye iko na maneno mingi sana hapo. Inapea governor nguvu ya kuajiri. Not governor, inapea governor kuteua board.
Gavana nguvu.
Na ile board kulingana na mujibu wa katiba iko mpaka na kinara wao ama chairman wa hiyo board.
Okay.
So baada ameteua hiyo board na imepitishwa kikatiba, sasa inakuwa independent, inakuwa na uhuru wake, ambapo hakuna mtu ako na uhuru wa kufanya influence.
Hiyo bodi inajitawala.
Sema MCA umeenda umesema mimi Hezron niko hivi, iko hivi, iko vile. Ila ni kwamba wakati unatafuta campaign mambo ni mingi, hata hii tunaenda kutafuta mambo ni mingi.
So kuogopea ama kudanganya ni kwingi.
Si kudanganya, ila nataka nikwambie ya kwamba kuna bodi yenye inafanya kazi ya uajiri wa kazi and it is an independent body.
Hey. Okay.
Yes, iko na uhuru wake wote.
Sasa hivi kumekuwa na upepo mwingi sana specific in Mabera sub county, kwamba jamani, vijana wetu wamekaa tu nyumbani na wamesoma, wamemaliza kisomo, wapo hawana ajira ndani ya county. Labda shida iko wapi haswa?
Mimi mbele yangu ni kwamba hili swala la ukosefu wa kazi Mabera tu. Hili swala liko Kenya mzima.
Ndio.
This is a nationwide crisis. Na ndio maana unaona hata president wetu Ruto anajaribu kuja na mbinu zenye anaweza kufanya, anaweza accommodate hao vijana wetu.
Ndio.
Recently tumekuwa na maandamano mingi hapa ya Gen Z. I think one of the major reason why these young men and the ladies were demonstrating was because of unemployment.
Okay.
They wako na makaratasi, wamekaa tu idle. So what do you next can you do? Mtu amesoma, umesomesha mtoto wako Mpaka form 4, ameenda university, amemaliza.
It's just to demonstrate.
The next thing, kama hakuna kazi, will go on streets. So I think one of the thing that even the president himself is trying to do away with is to bring issues on a bottom up economic transformation. Unaona hii mambo na youth empowerment, hii Nyota program, yenye imeletwa tu juzi hapa is one way of tapping that crisis.
Hii Nyota ambayo imeletwa juzi. Ndio.
So you cannot categorize ya kwamba Mabera yenyewe ndio vijana waandikwe kazi. Kazi Kenya mzima, hata hii Migori County, hata ukienda saa hii, si for example mimi natoka Masaba Ward, mimi ni MCA wa Masaba. So you want to tell me ukienda Ntimaru sub county, uende pale Nyabasi West, ama uende pale Ntimaru East, vijana watakwambia sisi tumeandikwa kazi wote? Let us be realistic. Ni wote wameandikwa kazi?
Hapana.
Kwa hivyo this is a national crisis. Pia lazima serikali, the county government na national government, wakuwe na a working formula ya kufanya ya kwamba hao vijana wetu hata kama hawana kazi, they are not idle. Yes.
So ni lazima njia itafutwe ya kuweza kutatua shida zao.
Yes.
Hii umetaja hii program Nyota. Wewe ulipata nafasi ya kuweza kujumuika miongoni mwa viongozi ambao walikuwa wanaelimishwa?
Kwanza nataka nimshukuru President Ruto. Cause yeye, in Kenya tuko na 100, no, 1450 wards. Kuna zile ziko in the northern region ambapo kuna pale refugees kule katika wakimbizi Dadaab and whatever, na kuna hizi zingine ziko upande huu mwingine.
Wakimbizi.
So ni kwamba president amefanya kitu inaitwa equality. Although mimi kwangu ningeona angetumia kitu inaitwa equitable sharing of resources. Angefanya equitability, that means wodi yangu ikikuja geographically ni kubwa kuliko wodi ingine fulani yenye siwezi tangaza hapa. Na pia hata watu wako kwa wodi yangu ni wengi kuliko wodi ingine fulani yenye siwezi nikasema. So mimi mbele yangu wangesema ya kwamba hii wodi iko na watu wangapi, the size of the ward iko ngapi, then ungepata for example vile ameweka kila ward itoe 70, 7, 7, 70.
7.
Ungepata ward ingine ingepata hata 100, ingine 200, ingine kuja kupata hata 20. Lakini ameweka ya kwamba wacha ikuwe flat rate.
Flat rate.
But what we need, the 70 like me in my ward, nataka niseme ya kwamba wale vijana 70 wakipata the 50,000, that is 50,000 you multiply by 70, you get 3.5 million. If that money circulate within that ward, 3.5 million, hiyo ni pesa mingi sana.
Ndio.
Yes. If you take 3.5 million, you circulate within our youths and the people living with disability. And that age bracket ni kwamba at least 18 to 29 when you're not disabled.
Yes.
But for the disability, you go up to 35 years. That is the youth bracket. And form 4 and below. Sasa unaona watu wenye wako hapa nje wengi ni watu wamefika form 4 na wako hapa. Si ni ukweli?
Ndio.
Sasa hiyo itakuwa inasaidia wale vijana wetu to prevent that vulnerability among themselves. At the end of the day, watasaidika. So you ask me a very good question. Wewe umeichukuliaje? I have taken it in a very positive way. And I want to thank the president because of that. In fact, President Ruto, kama kuna kitu pia yenye itatouch watu ni hiyo. So you take for example 3.5 million you multiply by 1450 wards. That's a lot of money. That is money that will circulate in the entire county. It will improve the socio-economic status of these youths. It will make these youths to be stable in one way to another. But what I want to encourage our youth ni kwamba wakipata hii pesa, let them use it effectively. Yeah, isikuwe ni pesa ya kwamba nimepata ndio hiyo, wacha niende kunywa pombe. Invest. Kama unataka kinyozi mahali, yaani ununue machines, come and put a small kinyozi somewhere, nyoa vijana and life continues.
I've seen you are very close with his Honorable Joseph Motari, who is in charge of this program.
Yes.
Very close, uko karibu na yeye sana. Na actually he also respect you. Je, umezungumza naye kwa habari ambayo kumwambia kwamba rafiki yangu, hawa vijana kutoka maeneo ambapo ndiko nakotoka, as the son of the soil, hawa vijana tofauti na 70 unaiona, hawa vijana wako vijana ambao wako na umri kuanzia umri fulani hadi umri fulani, ila hawapendi wafanyishwe interview ambayo mmeipanga.
Nataka nikwambie kitu moja. First of all, umeniuliza mambo na relationship na Principal Secretary PS Motari. Mimi nataka nikwambie kama kuna mtu ambaye sisi kama Wakuria tunafaa kujivunia ni PS Motari. And I want to thank the president.
for giving him that job.
Yes.
Na akampea ile kazi ambayo inahusika na mambo ya watu wa ulemavu, watu ambao wamefika umri wa miaka 70. Na hii maneno, there is something to do with youth affairs and many other things.
Yes.
PS Motari ni mtu ako na roho zake mwenyewe. Ni mtu ambaye hana perepere, ni mtu ambaye anafanya kazi and is very mature.
Yes.
Yes, na hii mambo na siasa ndogo ndogo huwezi mpata ndani. Ila hata Ruto zile kura atapata hapa Kuria. PS Motari will play a role. Mimi wacha nikwambie Hezron, mimi nimekuwa nikipigia baba kura. But because of PS Motari, I'm going to vote Ruto. Why should I cheat? I voted Baba for the last since 2013 up to date. But this time I have to vote Ruto because of I have seen what he's doing to the people.
PS Motari.
In my ward, it is just recently nimeona PS Motari akisaidia wamama, akisaidia vijana wetu. He has employed some, he has even through that whatever, I don't know how they normally, our youths have been getting jobs in the other side. So how do you go and decrease such a man? That is a very good person that we people from Kuria lazima tu shukuru Mungu na tushukuru rais wetu ya kwamba akatupea PS Motari.
Kwa ajili ya
Angetupea hata mtu mwingine, huenda hata angekuwa anakuja hapa nyumbani. I can tell you that PS Motari every weekend ako hapa nyumbani na ni mkulima.
This factory ya wakulima
Listen, listen kwanza. PS Motari every weekend ako hapa nyumbani.
nyumbani.
And he normally interact with people. Juzi tumekuwa naye pale Kanji, you are there. And we raised pesa ya kununua gari ya kuchukua wagonjwa, almost 5 million. We never saw such things happening here in the early days. Is it true ama no?
It is true.
It's very true. Niambie yoyote yenye wakati ulifanyika kama hivyo. PS Motari juzi alikuja akachangia makanisa mingi hapa. Amepea wamama pesa mzuri hapa wanafanyia biashara kupitia serikali. Miradi mingi mingi tu. Na yeye sijawahi ona ni mtu ambaye ana crash pia na wale wabunge wetu. Is somebody who normally know how to interact with those people. Nimeona akifanya kazi na mbunge wa Kuria West mzuri sana. And Mathias Robi is my friend. Mathias Robi is my friend and is my brother. I can say he's like my brother because even the moment I call him, he come and help my people. Unajua mimi nimechaguliwa, unajua MCA hakuna budget anapewa.
Indeed.
The only thing the MCAs do is appropriation of the budget.
Okay.
An MCA does not make the budget.
Okay.
An MCA does not generate the budget. The budget is generated from the executive.
Then it will assembly.
It comes to the assembly for appropriation. And that appropriation, if the majority say, if the speaker put a question and say, with those with the similar opinion say aye, and the majority have it, the ayes have it. So even if you tell me Clarkson leo pinga hii budget hapa, na watu 10 wameipitisha, wewe ni nani? Si imeenda?
Imeenda.
Yeah, it is democracy. That is Kenya. The ayes have it.
Labda MCA. Tumekuwa pale nje watu wanasema jamani, kiwanda cha Getong'anya. Nyinyi kama ma MCA hamjaiweka kitu kwenye dawati mseme jamani, tunaomba serikali ikaweze kutenga budget kwa ajili ya moja, mbili, tatu kwa ajili ya hii factory ya Getong'anya. Kuachana na zile projo mingi, nina nina mjaangalia namna ya kuweza kuwezesha kile kiwanda.
If I had the mimi nimekuja nikapata hiyo kiwanda. Hiyo kiwanda ilikuwa inafanya kazi. That is a fact.
Okay.
Na mimi nimekuwa nikiambia watu kuna zile project ambayo ni mega project. Hiyo kiwanda is a mega project.
Okay.
Na mimi when I became the MCA, even my predecessor was there. The governor came to Getong'anya and he did interacted with the people of Getong'anya. We went to the factory and the governor commissioned that factory. But it is unfortunate there were some minor issues within that factory that needs attention of our people, needs attention of the government, even attention of the national government.
Yes.
Recently, I did an interview, and even you saw that interview on social media. When I did that interview, I said the truth of them. You know, mimi ni yule mtu nasema ukweli. Whether that truth kills me, I have no problem.
Okay.
Are you getting me? I say the truth to set me free. So mimi, there's a day I said, personally, that factory is in my ward. Now that is my ward, but when you read, jina inasoma Migori County Sweet Potato Factory. It does not read Masaba Sweet Potato Factory. So that is a county asset. Hiyo ni mradi ya serikali ya kaunti ya Migori.
The county.
So mimi kitu ambacho ningesema kwa hiyo factory, Mimi nimekuwa mtu ya kwanza kuililia, and I can even put here. Unaweza ichukue usikie venye nilikuwa nikiongea hapa. Si unaweza ichukue nikusikie venye nilikuwa nikiongea hapa. So the of Migori governor or a deputy governor requires that you give us tangible evidence, even at this assembly. Have you brought this tangible evidence to us and tell us this is the reason why I want to do ABCD?
But they are looking, he's looking, he's very busy looking for those intangible evidence.
Let them look and bring them. We have no problem. If they're genuine, listen, if they're genuine,
And already they are seen, because they have said that from Mabera sub-county, only one chief officer. They only have one chief officer. What for the rest other places, there is a 7, 5, 6. How comes?
I'm telling you, I will support that one if that's the case. But do you think, will you go to the Senate and tell the Senate, Mabera niko na chief officer mmoja, then Senate, they make this guy to go home? Let me tell you, we have to come together and work as leadership, my friend. You cannot go. Yes, you have said, I'm not disputing him. Huh? I'm also fighting for that position to come here. But must you do that? Will you go to the Senate and tell the Senate, Mimi, the reason why I did impeachment is because of Mimi Hezron, ward yangu inaitwa Hezron, haijapata hii ile ward ya ule mwingine imepata. Never. You must lobby.
But he's feeling like the deputy governor is the one who is giving these slots to his ward.
That is his own opinion. I cannot dispute him. Maybe they have talked with the deputy governor. He has the right to approach the deputy governor. Personally, I believe that we need to work as a team. We need to unite our people. The moment we start fighting among our people, we start we leaders fighting. Deputy governor na governor walikuwa elected. In fact, election, it was done and there were 6 positions that we went through under elections, elected positions. That is from the president, governor, senator, women rep, MP, MCA. 6 positions. Everybody was given his own responsibility to perform. I believe that we need to work as a team. And that is why Ruto, president, who was the opposition leader, Raila
Odinga.
Odinga, isn't it? Uhuru Kenyatta, who was the opposition leader, Raila.
Raila Odinga.
Do you remember Raila brought in Ruto? No. Uhuru brought in Raila.
Uhuru brought in Raila.
We call it handshake. After that, do you think after that, Ruto ameleta Raila ndani through broad-based government? What is bad if we leaders from we work together for the interests of our people outside here? So if I fight with my fellow MCA, is that a way of winning my votes? No. Winning my votes means, what have you done? In fact, you could be asking me in your ward, what have you achieved? I've told you, mambo na kiwanda, it's a bigger problem beyond any MCA even in Kenya. Who in MCA in Kenya can go and jenga a factory? No. That is a count and above. Wakubwa kwenda huku juu. But when it comes to leadership, and that's why we normally, you have to read on the 48 principles of law. Si ndio? Thou shall never outplay your master. Sometimes something, nobody is perfect. Even the Bible says there's time for everything. Sasa nobody is perfect in this world. Sisi ni kurekebisha, lakini turekebishane kwa njia ya heshima.
Kurekebisha. Ni heshima. Tukimalizia, unaambia nini watazamaji wetu?
Mimi kitu ningesema ni kwamba tufanye kazi kwa pamoja, and currently I support the leadership. Na support mbunge kwa sababu yeye ndio alichaguliwa. Wale ambao wamechaguliwa wote, I'm supporting them so that they bring what they were sent to bring to my people. Na mimi nataka tu kusema ya kwamba yale matakwa ambayo imeonekana, for example like hii ya employment, ni kwamba kama kutakuwa na appointment, governor can only appoint. Governor do appointment at the executive level, si ndio? Kukikuwa na nafasi moja ya appointment, let him feel for the people of Mabera sub-county. Yes, it is not that my colleague is the one who has come with that issue. We have been singing. Even the last time you approached me, I said about it. Si ni ukweli?
Yeah.
Ya kwamba Mabera sub-county we need one position, especially kuja Masaba. Masaba, ikuja Masaba, sisi tulitembea na bendera. So if I wake up today and I have a director, and I have a chief officer, or I have a waziri, It will be very, very, very fabulous in me. And even my people will be jovial. Kwa sababu kama ulikuwa unaota moto na hiyo moto itoke, unasikia baridi. So I think my people in Masaba are suffering, they are feeling that baridi, that sea breeze inakuja tu kidogo kidogo. But I believe the governor, His Excellency Dr.
Kidogo.
Ochilo Ayacko, is my friend. He will listen to the cries of my people and give them that a chance, the opportunity once it comes in, si ndio? But I will not want to go to a situation ya kwamba hii fanya hii nitakupiga sijui hapana. My friend, huwezi piga ng'ombe unaikamua maziwa itatoa.
Haiwezi katoa.
Wewe jibu. Wewe unaweza enda kuwakisha moto kwenye miwa, umelala kwa miwa, sitakuchoma.
Haiwezi katoa. Haiwezi. Nitakuchoma.
Unaweza panda kwa hiyo mti, ukiwa kwa ile mti juu, hapa chini unakata umekaa juu.
Haiwezi.
An MCA does not have resources. An MCA depends from the governor, from the executive. And if you don't engage with the governor, it's all about friendship. The reason why you see maendeleo inakuja Nyanza right now is because Baba has gone and worked with Ruto like this. And now we can see some positive changes coming to Nyanza region. Isn't it?
Yes.
That is what we want, that mutual working relationship. So we do not want a situation where people are fighting, fighting, fighting. And let me tell you, vita yako si vita yangu.
Yeah.
Wewe ukiwa na vita yako kama MCA, pigana vita yako wakati mwingine. Yes, kuna reason why you are elected as member ward number A, I was elected as member ward number B, and the other man was elected as ward member number C. So mimi, the constitution does not allow me to go and do things on ward number C if I'm number B. I have to work for number B, which I was elected. And if you want me to do something, we have similar responsibility. You need to approach me, direct me, show me, Mheshimiwa Clarkson, hii kitu iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. You teach us. We are not perfect. But I cannot wake up the following day nione kitu ikiwa social media and you want me to bundle in and say, "Clarkson, come and do this." You have to show me. Unanipeleka mbinguni, unanipeleka Kanani, ama unanipeleka jehanamu. Si ndio? Una neno lingine? Hezron, una neno lingine? You can ask, I'm here. You can ask, I'm here. Eh?
Mtazamaji wa Pure Africa TV na msikilizaji wa Pure Africa Radio 88.7, nimekuwepo pamoja na Mheshimiwa Clarkson ambapo tunazidi kuambatana.
Anyway, before ufunge hiyo, hii impeachment nimeisikia kwa mitandao. Unajua there's procedures in the assembly. A member is allowed to bring a motion, and that motion has to be received at the office of the clerk, forwarded to the speaker's office for approval. It comes to the assembly. And for example, the Constitution of Kenya allows that if a motion you want to impeach a governor or deputy governor, that motion has to be supported by 230 member of that assembly. For example, we are 59. That means 45 of us, we have to put a sign that we are removing 41, 45.
Not 21? Not 21?
230 of 60 ni ngapi?
Okay.
230 of 6?
No, 60.
Hiyo ni watu wangapi? 40, around 40, si ndio?
40.
Hao ndio wanafaa waweke. It is addressed in section 33 of the County Government Act and addressed in our 2010 Constitution, Article 181 of the Constitution.
Constitution.
It's very clear. So if you have the members, you have the numbers, you bring. Let us not to speak too much on social media. Let us act. Action speaks louder than your words.
What? So we should wait for
We should speak now by the information that be circulating is now enough to the people. We are even making ourselves to degenerate the respect we have even to the assembly. Let them now come bring that thing. If you have all the evidence and everything, members have signed, bring it. We go through it. We see if there's tangible evidence. Tufanye kazi. Hiyo ndio wananchi walitutuma tufanye, si ndio? Yeah. Hiyo ndio wananchi walitutuma tufanye. And that one, it has to go through constitutionally. Section 33 of the County Government Act
that.
and Article 181 of the Constitution that a deputy governor or a governor can be impeached in case of gross misconduct and the violation of the Constitution and many other things. So if those things are there, we have no problem. But mimi for today, you did ask me that question. Clarkson, umeona hiyo? Sijaiona, sija sign, sijawahi ambiwa, Sasa mimi siwezi ongelea zaidi hayo. Nimejaribu kukuambia kitu inaweza fanyika.
Kwa sababu tumeona ni kwa ward yako ninazungumziwa. Even at first we saw in your ward the same.
Thank you so much. Yes. Let me ask you.
That's the ward that these all chaos are coming from.
Let me ask you. One thing that was spoken in my word, and I want to thank God, was Kombe Onyarobiro.
Road.
I want to tell you, when that thing was spoken by the DJ, I don't know whether he was at Kehancha.
Yeah, he was at Kehancha.
Hii dunia hakuna mtu mwenye hawezi fanya kosa. Na kosa moja aliachishi mwanamke mura. Yaani wewe bibi yako sikuwa kufanyia kosa tu nafukuza yeye. Surely, is that what you can do? Kosa moja aliachi mwanamke atakufanyia makosa kama 20. Uchu msomee ndio hii laini. Ndio sasa mkuje mwambie sasa umefanya makosa mingi hii. Kaka, hey, the law allows for divorce.
Kano.
But mimi niko na bibi yangu nakaa naye huku nyumbani. But I want to tell you this. Hiyo barabara ilikuwa inaongelewa Kombe Onyarobiro. I have talked about it before even Moses. You remember?
Yes.
I have talked about it before even any leader from Kuria. I have approached my area MP for several consecutive occasions. Tumekaa mna mbunge mara mingi sana kuongelea mambo ya Kombe. It is now 2 years tukiongea na yeye. Mheshimiwa, imefika wapi? Iko hapa. Iko stage gani? Unajua mambo na procurement ya national government. It takes time. Eh? Until yesterday nimeona kwa gazeti.
Yeah, it was being gazetted.
Mimi hiyo barabara is a national government project. But you remember 3 months ago, 2 months ago, niliilima mimi. Nilienda nikaongea na huyu Governor Chiro huyu. Na huyu hata huyu His Excellency the Deputy Governor. We sat down. We talked. Tukasema tukubaliane hii barabara iende itengenezwe. Ani ikatengenezwa ikakuwa. Wananchi siku hizi wanapita. Juzi juzi tu mbunge aliniita. Akaniambia, mheshimiwa, hii kitu na anataka nimshukuru Mheshimiwa Mathias Robi for that. And in fact, he's a man. Aliniambia, mheshimiwa, nipe 2 weeks. Hiyo barabara Kombe nitakuja kuinyorosha. As I am speaking sahi matinga ziko pale zinalima.
Oh, okay.
Jana inalimwa.
So tayari imeanzishwa.
As I am speaking, wenda saa hii uone tinga ziko inafyekwa inalimwa, and I think pia itawekwa zile sehemu mbaya mbaya ikuwe levelized.
Lakini na ni sehemu yenye ilikuwa iwe kuimpeach deputy governor. Sasa mtatoa impeachment hiyo ama itaendelea?
Mimi sasa siwezi jua hiyo. Listen, jana, did you read the gazette notice of yesterday?
Yes, I did.
When you did, did you see Onyarobiro, Masaba, Nyanchabo, Getong'anya mpaka huku Tarang'anya imefanyiwa tendering?
Imeingia mpaka Taranganya. Yes.
When something is put on a gazette notice, that is a public document. Hiyo sasa serikali imeichukua, iko kwa mikono ya serikali.
So,
So let's give the government time to do it, its own job.
thank you so much.
Isn't it?
Thank you so much.
But again, if it's all about impeachment, that was the reason. And I will be the one to initiate impeachment because me, I knew what I was doing. Mi nilikuwa nimejua process kitu inaendelea hapo mpaka mwisho. Nilikuwa najua mbunge wangu kitu tunaongea naye Mheshimiwa Mathias, na amenionyesha nini kila kitu.
So unataka kusema mwenzako ajui,
Mimi sasa si ndio nimekuambia kila mtu ako na kwake. Si nimekuambia niko ward number B na mwingine ako ward number D, mwingine ni ward number E.
ila yeye ndiye ila anakutetea, anatetea sub county ya Mabera.
Eh? How? Kwani kwake barabara zimelimwa zote? Let me ask you, ukienda hapa Tagare barabara zimetengenezwa zote? Let's be realistic, Mura. Waje we call us better as better. Why do you fear? Eh?
We don't fear.
Let me ask you, have you ever been in Tagare ward?
Yes, sir.
How many roads have been maintained?
Few. I think even one.
Hata leo kulikuwa na daraja ingine nilikuwa naona hapo imepasuka hapa Nyamekoma. Yote haipitiki. Why can't you go and speak about that? Aniache mimi niongelee hii hapa. Kwani alichaguliwa Masaba, alichaguliwa huko? Umesikia nikiongea kitu ya Tagare? Let us be realistic. Umesikia nikiongea kitu ya Tagare? Umesikia nikiongea kitu ya Nyamosense kwa Mosoko? Umesikia nikiongea kitu ya Bukira Central? I keep my integrity. I respect my integrity. I give respect to my colleague leaders. Isn't it? Yes. Speak to yourself. You cannot leave your house ikinyesha, nyumba yako ikinyesha, ukuje kutengenezea mwingine nyumba. Jenga kwako bana. Mimi najenga kwangu na wewe jenga kwako. Wewe unanyeshewa nyumbani, unanyeshewa unakuja kujenga kwangu unarudi. Are you a man? So mimi the simple question I'm asking you, you should go to Tagare and check those roads. If all of them are tarmacked. Kama zote zimewekwa lami Tagare yote mzima, ndio kuja kucomplain yangu ya Masaba. And so far, the people of Masaba trust me. Gave me powers bestowed in Article 1 of the Constitution that I took oath of secrecy to protect my integrity.
And ensure I serve them diligently without favorism. That is what I'm doing. So you want to tell me, Clarkson, ongea mambo ya Tagare? Mimi siwezi ongea mambo ya Tagare. I can only speak mambo ya Tagare kama tumeitana all leaders, tumekaa pamoja. Tuseme tuko na point hapa, hii Tagare ifanyiwe hii, Nyamosansi ifanyiwe ile, ili ifanyiwe ile, ili ifanyiwe hivi. Tumekaa wote. But I have no right. The constitution does not allow me to speak on behalf of Machumbe, ama to speak on behalf of Mago, ama to speak on behalf of Mutibaya, ama to speak on behalf of Ichopo Isibania. That is where the IEBC were able to know an MCA has to go through this geographical region, to rule under this geographical region. Si wangefanya hivyo waweke zote basi, seme Clarkson ni wewe ongelea Kuria mzima. So mimi nataka tu niseme ya kwamba we should have unity of purpose. Let us, our MCA, we tow our temper, our adrenaline, so that we stimulate ourselves in a way. We work with our leaders in place. We oversight them. We tell them what they're supposed to do. And if they don't do, then we tell our people in another way round.
Thank you so much for being a blessing today on this interview.
Yes.
You're welcome again.
Sawa.
We expect to have you next time.
Thank you.
Let me say that tunakutakia kazi njema.
Thank you.
Mtazamaji wa Pure Africa TV, tunatumaini kwamba unazidi kuambatana pamoja na sisi. You can be able to get us on all social media platform. Keep in touch.
Sawa.